Pastor, kama nakosea. Nakumbuka wakati ambapo ulifika hekalu lijengwe kule Yerusalemu na Daudi alikuwa mfalme. Aliambiwa wewe huwezi jenga ile hekalu, na sababu zilipeanwa, si ndio? Walimwambia wewe utangoja mtoto wako aje anijengee hili hekalu. Na mimi nataka niwashukuru kwa kupambana nyinyi wenyewe kufikisha kanisa lenu ambalo limefika hapa sasa leo hii, kwa sababu iwapo mtaruhusu pesa chafu zikuje ati mnakuja kusaidia kujenga kanisa, maandiko yanasema uwepo wa Mwenyezi Mungu hautashuka juu ya haya madhabahu. Afadhali muende tu polepole vile mnaenda na mnaita watu wenye pesa safi. Mimi naweza kuwaambia hapa, wacha niseme SDA umoja tu. I can vouch for these leaders here. Mheshimiwa Kalonzo pesa yake akikupea ukikula haiwezi kukudhuru, kwa sababu wanasema tuogope machozi ya watu wawili, wajane na mayatima. Pesa yenye Kalonzo amekuja nayo hata iwe ni shilingi 1, hajawacha mjane mahali akilia, hajawacha yatima mahali akilia. Hii pesa yake mkinunua simiti, Mungu na yeye anaongeza baraka. Na yangu pia nikikupea ukule haiwezi kudhuru. Hakuna mjane nimewacha mahali, hakuna yatima nimewacha mahali akifanya nini? Akilia kwa sababu ya dhulma. Muendelee polepole tu, na mimi kama kiongozi wenu pamoja na Mheshimiwa Babu na hawa wengine wote tutatembea na nyinyi kwa hii safari. Itatuchukua muda, lakini tutamaliza hili hekalu. Wamesema hapa, rafiki yangu Shalin amesema God's time is the best time. So tutasonga tu polepole kwa muda wa Mwenyezi Mungu na tutakamilisha hili hekalu. Nataka kuhakikishia tutatembea pamoja. Mheshimiwa Kalonzo, hawa ni wadosi wangu hawa. Hawa ni wadosi wangu. Na huwa wamenikalia ngumu sana. I thank you for the kind words ambazo umesema hapa. Umesema we are fearless leaders. Lakini Mheshimiwa Kalonzo, I want to confirm here vile Pastor Okwach amesema. Mimi naogopa aibu. I am so afraid of shame. Hawa watu tulisimama tukawaahidi vitu fulani. Sitaki nikuje niangaliwe kwa macho waniulize, wewe Sifuna, ile vitu ulikuwa unasema sasa leo utuambie. Na vile wenzangu wamesema hapa, Mheshimiwa Kalonzo, hawa jamaa kuna wakati hata mlikuwa mmenipendekeza kwamba nikuwe kwa hiyo dialogue committee, na walinituma na kazi moja peke yake. Walisema wewe ni Mluya, tutakupea kazi rahisi ile unaweza elewa, enda uongee mambo ya unga. Haya, nikafika huko nikakuta wale jamaa wengine hao hawashiki, wanakaa wakinizungusha. Mheshimiwa Kalonzo, nikakuja kwenu kama principals wetu nikaambia mnitoe kwa hii kamati, mkanitoa kwa sababu unajua mimi patience yangu huwa inakuwa kidogo, fuse ni fupi, inakatika haraka. Haya, sasa Mheshimiwa Kalonzo wamekuweka pale, wewe you are a bit more patient kwa sababu uko na experience, unajua hawa watu mnazungumza na wao. Hawa watu wa Nairobi wamesema mkileta hiyo report, mimi niruke page zote niende direct kwa page ya unga. Na wameniambia hawa watu nikisoma hapo kwa hiyo page ya unga na nikute hakuna kitu mumefanya kuhusu unga, hiyo report ikikuja bunge niangushe. Si mumesema hivyo? Mumeniambia niseme ama nisiseme? Nikimaliza unga niangalie bei ya stima. Kama hakuna kitu mumesema hapo, naangusha. Tukienda kwa bei ya school fees, kama hakuna kitu mumependekeza, tunaangusha. Kwa sababu hiyo ndio kazi ya watu wamenituma nifanye. Kwa hivyo wewe Mheshimiwa Kalonzo, nakuombea sana, kwa sababu I know you have a persuasive voice that these people might be able to listen to you even if they cannot listen to Sifuna. Wakusikize wewe, usaidie hawa watu maisha yao ikue afadhali. Mheshimiwa Kalonzo, wacha nimalize kwa kusema kwamba we are in a crisis as a country.